Ndugu na dada wa madhehebu tofauti, ninawakaribisha katika channel hiki kipya kabisa kinaitwa Biblia Nguzo la Ulimwengu. Channel hiki madhumuni yake hasa ni kufikia Waislamu na Wakatoliki hasa, na pia Wakristo wa madhehebu mengine ambao wanaishi bila kujua wanatenda haki mbele ya Mwenyezi Mungu. Na ninawakaribisha kwa moyo mkunjufu mkaweze kujiunga nami kila siku ya Alhamisi. Tutakuwa na masaa mawili ya kuchambua Biblia na Kurani na vitabu vingine vya madhehebu mengine kama dhehebu ya Kiyahudi na madhehebu mengine hata ya Kihindi. Masaa mawili asubuhi, masaa mawili alasiri au jioni. Hiyo ni alasiri. Alafu Jumapili tutakuwa na mwelekeo kama huo huo, masaa ya asubuhi kutoka saa 2:30, saa 3:30 hadi saa 7. Na somo la pili itakuwa kuanzia saa 8 hadi saa 10. Nimesema madhumuni yetu hasa ni kuwafikia Waislamu na Wakatoliki. Ni kwa nini niseme hayo? Ni kwa sababu katika ulimwengu wa leo wachungaji tulionao tayari wamehukumu Waislamu na kuna wale wanataka kufikia Waislamu. Na Mungu amesema lazima kila mtu afikiwe na neno kabla ya kurejea kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo Waislamu hasa ndio tunataka kuwafikia na pia Wakatoliki. Na nitakapokwenda kufundisha utapata hakuna tofauti kubwa baina Waislamu na Wakatoliki. Nitakuja niwafundishe baadaye ya kwamba Uislamu ulianzishwa na Mkatoliki au kuanzishwa na Mwarabu. Mkatoliki aliyetumwa kutoka Roma ya Vatican akaenda mpaka Uarabuni kwenda kuanzisha Uislamu. Jina lake anaitwa Waraka bin Nawfal, lakini nitakuja kuwaelezea baadaye. Waraka bin Nawfal alikuwa binamu wa mke wa kwanza wa Mtume Muhammad wanaomwamini Waislamu. Kwa hiyo hayo nitakuja kuwaelezea baadaye. Na katika mada ambayo tutakuwa tukiguza zaidi ni kama zifuatazo. Tutakuja kuangalia kwa undani mada kama je, kanisa ni nini? Kanisa la kweli ni nini? Mafundisho kama haya mengi huwezi kuyapata kanisani. Maana kanisani siku ya leo masaa mengi ni kuimba na kucheza neno la Mungu dakika 15 au 20. Lakini tunataka tuangalie kwa kina maandiko yanasema nini bila kuimba. Hapa kuna kuimba, ni kuchambua neno la Mwenyezi Mungu. Mambo mengine ambayo tutataja ni kama makafiri ni wakina nani? Ni Wakristo au ni Waislamu? Tutachambua jambo hilo, alafu utapata kujua jambo haujawahi kulipata. Jambo lingine ni kama Trinity. Hilo limekanganya watu wengi wa Kristo ulimwenguni. Maana kuna wale wanaamini kuna miungu mitatu, Mungu Mwana, Mungu Roho na Mungu Baba. Na tutakuja kuangalia na utakuja kujua hiyo ni imani potofu. Maana Biblia inasema Mungu ni mmoja aliye Baba, mwanaye ni Yesu Kristo, alafu Roho ni wa Mungu Baba na mwanaye Yesu Kristo. Hakuna Mungu Baba, Mungu Roho, samahani. Kwa hiyo utakuja kuelezea kwa kina jambo hilo. Nyingine tutataja ni kama tofauti ya Yesu Kristo na Muhammad, mtume wa Waislamu. Tofauti ya Isa bin Maryam na Yesu Kristo wa Biblia. Hiyo ni mada nyingine. Tutakuja pia kuelezea ibada ya kweli inapatikana kanisani au inapatikana msikitini. Pia tutachambua tofauti ya Kurani na Biblia. Na nimesema masomo kama haya Huwezi kuyapata kanisani, na si kwa ubaya kusema haya, kwa sababu masomo kama haya mchungaji kuyahubiri lazima awe amesoma Kurani na amesoma Biblia, na wachungaji wa leo hajasoma Kurani, wengi sana hawajasoma Kurani. Hata wengi wanaohubiri kanisani hawajaisoma Biblia sawasawa. Ndio huwa wananukuu mstari mmoja wa Biblia au mistari miwili na wanamaliza mahubiri ya Jumapili. Sisi hapa hatuamini na hayo. Tunaamini ukitusikiza lazima uwe na kalamu na karatasi, maana tunanukuu zaidi ya maandiko 20 na kwenda mbele kusaidia. Huwa hatuamini kunukuu neno moja, mstari mmoja na kumaliza ibada. Hiyo inakuwa ni kuharibu wakati wa watu maelfu ambao wanakusikiza. Mada nyingine ambayo tutagusia ni life after death, hali ya wafu, maisha baada ya kifo. Watu wamepokea mafunzo tofauti mabaya kuhusu maisha baada ya kifo. Kuna wale wanaamini mtu akifa anapeperushwa mbinguni, na wale wanaamini mtu akifa anakwenda kaburini, na kuna wale wanaamini mtu akifa anakwenda purgatory, na kuna wale wanaamini vinginevyo. Wengine wanaamini mtu akifa roho yake inaungana na wanyama, mwili wake unakwenda hivyo na hivyo. Lakini tutakuja kuangalia hilo jambo kwa ukina, na ninakuhakikishia utapata mambo hujawahi kuyapata kanisani, maana hiki kitakuwa ni chano cha kipekee cha kuchambua mambo haya. Ukitaka kujumuika nasi utabarikiwa. Kuna mambo mengine ambayo tutagusia na itakuwa nikitaja hilo mada na maanisha hilo ni mada ambayo tutaifundisha kwa masaa 4, masaa 2 asubuhi, masaa 2 jioni. Mada nyingine ni kama Allah na Jehova. Hiyo ni miungu miwili. Tutachambua Allah ni nani, Jehova ni nani, na baina hao wawili Mungu wa kufuatwa ni nani. Pia tutachambua kama Yesu ni mwana wa Mungu, kama Yesu ni Mungu. Pia tutachambua siku ya ibada ni gani, ile Mungu ambayo ameidhinisha. Tutachambua pia peponi ni wapi. Tutachambua pia Yesu alikufa na akafufuka. Na tutakuja kuchambua mitume. Mitume kama Adamu, Ibrahimu na wengineo kama hao Jeremia. Pia tutataja na itakuwa ni mada kubwa kuhusu moto wa jehanamu. Moto wa jehanamu uko wapi, na kama upo na utakuweko, utakuwa namna gani? Pia tutataja baina ya kanisa na msikiti, ni wapi kuna ibada ya kweli, na mambo mengine kama haya. Kwa hiyo ukitaka kujumuika nasi ujue mada kama hizo ambazo huwezi kuzisikia kanisani, itakubidi utulie na uweke dhehebu yako mfukoni, maana hapa hatutahurumia dhehebu yoyote. Makosa yanayofanywa kwenye madhehebu, iwe ni hiyo yako na hiyo ya huo mwingine, tutayataja hapa. Na ikiwa we ni mtu wa jazba, jazba ni hasira na mishipa shingoni, ukisikia dhehebu lako limetajwa, basi nakuomba usithubutu kufungua channel hiki, manake utakasirika. Biblia inasema tujaribu tufikie kila mmoja. Nikufungulia mstari unasema hivi, inasema katika Wafilipi 2:4, mtu asiangalie mambo yake, pia aangalie ya mwenzio. Maana ukiona mwenzio nyumba yake imeshika moto, huwezi kusema siendi kule kwa sababu hiyo si yangu. Ukiona mwenzio ana imani potofu ambayo huwezi kumfikisha kwenye ufalme wa mbinguni, lazima umsaidie. Na katika maandiko yako namna hiyo, lazima ushughulikie imani ya mwenzio. Ikiwa ni potofu unamjulisha, lakini kwa hoja, hoja ya kutoka kwenye Biblia. Ndio mimi nimesema, ikiwa umebeba hilo dhehebu yako au mchungaji wako umebeba sana, utaki atajwe, itakubidi usifungue channel hii, maana tutataja bila kuficha. Udhoofu ulioko makanisani tutataja, na madhehebu yaliyoko yanahubiri mahubiri ya uongo tutataja, na hatutapembeleza dhehebu lako wala mchungaji wako. Kwa hivyo hiki ni chano tofauti na zinginezo. Hata Kurani inasema katika sura 16 haya 125 inasema, waiteni, muwaiteni watu wa madhehebu mengine pole pole kwa mawaidha mema, mkaweze kuwaelezea imani yenu, wakisikia wakubali, waweze kujiunga na Uislamu. Hiyo ni dini ya Kiislamu na sisi hatuhusiki nayo, lakini tutaisoma na tutaichambua, maana tumesoma Kurani. Kama mimi nimesoma Kurani miaka 3 na ninaelewa mambo ya Kurani na nimehubiri katika mihadhara ya baina ya Wakristo na Waislamu, mijadala ambayo ni ya kuchunguza na kupiga darubini madhehebu yote mawili, vitabu vyote viwili, nimehusika katika hiyo. Kwa hivyo kama unataka kujua kitu kipya ambao hujasikia kwenye kanisa lako, itakubidi ufungue chano hiki na usikie, maana Biblia inasema utaujua ukweli na ule ukweli utakuweka huru. Na Biblia pia inasema katika kitabu cha Hosea 4:6, watu wa Mungu wanaangamia kwa sababu ya kukosa kupata na kufahamu ule ukweli, na ukweli uko kwenye Biblia, na usipopata huo ukweli unakuwa umepotea. Na Biblia inasema katika kitabu cha Isaya, watu wanaangamizwa na kutopewa maandiko yanayofaa kutoka kwenye Biblia, na wanapotoshwa na wale wanaowapatia mafundisho kama hayo. Kwa hiyo tutakuja tuangalie kwa kina na tuangalie mada hizo nimetaja moja kwa moja, na ukitusikiza kwa makini, ukiwa na kalamu na karatasi, utabarikiwa. Jina langu naitwa Muya Mkulima, ukianza na Paul, kwetu ni Tala, Kangundo, Machakos, hapa Kenya. Mungu awabariki. Karibu sana.